Je, mwanangu?
Kama kawa vipi?
Safi tu chewa. Vipi, una kitu?
Kwani wewe nani bwana?
Swaze mimi kama wewe tu. Nimejisikia tu kupiga story na wewe. Hivi kwa mfano, ukiwa na kitu kizuri au unacho kitu kizuri ambacho unachokipenda, unakithamini, unakijali, unampa kila kitu, alafu ukaja kusikia kuna mtu labda ameingiza mguu wake au anakinyemelea hicho kitu, imradi kukufanya wewe ukae nacho mbali, hivyo unajisikiaje?
Oa, emsikia mwanangu. Mimi sikujui unijui, sawa? Umekuja maskani kwangu, umeulizia mazingira, nyosha maelezo. Kama unataka kusaidiwa nyosha maelezo, sio unaniletea mafumbo. Yaani unijui sikujui, afu unataka tena uniumize kichwa mwanangu. Mtoto wa kiume funguka.
Najua una maneno ya kijasiri sana, wewe unijui, ila mimi nakujua sana tu na nishakufuatilia mara kibao. Nikwambie tu kitu kimoja, naomba uachane na Olivia.
Afu kumbe boya eh? Yaani umekuja hapo kumbe unaongelea habari za wachumba yani. Eh, sikia, usiniletee mapenzi kijiweni, sawa mwanangu? Fanya utembee.
Unajua sana kuimba, unajua sana kuimba kwa sababu upo kwenye utawala wako, ila wewe unijui vizuri, afu hujajua unabishana na nani.
Sikia mwanangu. Nimekwambiaje? Fanya utembee yani. Sifagilii shanga, sifagilii wachumba. Nitakuvishia damu sasa hivi, yani nitakufanya chujio nakwambia. Tembea.
Sikia, naomba uachane na Olivia kwa sababu itakukosti na ina uwezekano usikae tena hapa maskani maisha yako yote. Mimi na wewe macho macho, nafanyie kazi maneno yangu yatakusaidia.
Olivia. Welisa. Ina maana leo Olivia hajaenda shule?
Sijui, sijaonana naye toka asubuhi.
Sasa unachanganya kichwa. Maana shule unasema hayupo. Ina maana atakuwa wapi sasa? Na hapa nyumbani?
Hayupo, sijajua yani.
Olivia, Olivia. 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 Mtoto asio amenitoroka mimi usiku, amekimbia. Asio ametoka usiku usiku.
Sijaonana naye leo toka asubuhi.
Wewe hujamuona?
Sijaonana naye leo toka asubuhi.
Olivia. Wa Olivia. Mtoto yuko wapi jamani?
We nini, mbona nivutavuta?
Sikia, shika vitu vyako. Shika na simu yako. Naomba unisikilize kwa umakini. Naomba iwe mwanzo na mwisho leo. Sitaki nikuone ukisogea kijiweni kwangu wala kupita pita. Na kama ulikuwa na mazoea unataka uyaanzishe pale kijiweni, naomba uyakatishe. Sitaki nikuone unapita pita kijiweni kwetu. Kama utakuwa unapita kwenda shule, basi pita, na kama utakuwa unarudi, rudi, ila usikae wala kukanyaga pale kijiweni.
Shega.
Eh? Ah, themanini. Ah, kuna binti niko namuulizia. Sio kwa mmemwona maeneo haya, ni mfupi kidogo. Amebana nywele zake.
Kwa wanangu, mmemsikia blaza anachosema? Mmemwona huyo binti? Kwa kaka, sema hapa yenyewe hapa ni maskani, lakini maskani tulivu, kwamba hapo wenyewe wanapita watu wengi.
Halo. Naam. Bila shaka. Aha, aha. Ndio. Ah, mimi niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa. Na niko tayari kutoa nusu ya mali zangu ili mradi nimpate mdogo wangu. Na kwa yoyote ambaye atakuwa amehusika na kitu chochote kuhusiana na kupotea kwa mdogo wangu, basi nitahakikisha na deal naye vizuri. Ujue sisi ni watu maskini, lakini tumejificha kwenye mnyororo wa umaskini na utajiri ndani yake. Kwa mtu akituona kawaida hivi anaweza akachukulia watu wa kawaida, lakini sisi tuna nguvu sana bwana. Kwa hiyo chochote kitachotokea ni kwa ajili yao. Jitahidi bwana.
Sikia wewe mkaka, mimi sijaja pale maskani kufuata hivyo vitu. Mimi nimekuja pale maskani kukufuata wewe pamoja na huo usela wako. Yaani mimi natamani sana kujifunza vitu kupitia kwako wewe. Yaani natamani sana kuwa msela. Ukweli maisha nyumbani yamenichosha. Nataka kuwa huru, yaani nataka kuwa msela yani. 45 itikeli nini? 45 chewa kama wewe yani. Siogopi mtu, nataka niwe na kauli kama za kwako yani. Oya wewe.
Shika simu yako. Sikia wewe. Mimi sio 45 wala 32. Yaani ipo hivi mimi sina namba. Nenda kwenu.
Hivi ina maana nachokiongea hapo unielewi au? Nimekwambia hivi nataka kukaa na nyie maskani. Sitaki kwenda shule, sitaki kufanya vitu vyovyote. Nataka kuwa na nyie, unielewi au?
Msikia wewe. Unataka kunipanda kichwani. Nimetishiwa maisha kwa sababu yako wewe. Mimi pia nina ndugu na nina watu wananitegemea. Kwa hiyo sipo tayari kuona ndugu zangu wakiteseka kwa sababu yako wewe. Sawa?
Unajua nini mwanangu? Mimi nikajua wewe msela itikeli. Eh? Kumbe kunguru. Kumbe msela muoga. Ha? Mimi nikajua nampata msela yule, msela nunda, ogopi chochote. Sasa kumbe wewe muoga. Nikwambia kitu mkaka, mwanaume akimbii tatizo, mwanaume anapambana na tatizo. Msela akinyanyua panga, alirudi nyuma, linaenda mbele. Sawa eh?
Wewe unanitaka nini kwani? Unataka nini kwangu?
Nataka kuishi na wewe. Yaani nataka nijifunze usela. Mimi maisha ya nyumbani yameshanichosha, nataka kuwa huru. Mbona unashindwa kunielewa mkaka? Ukwe.
Wawe. Wewe nani kakwambia nyumbani kwetu huku? Nyumbani huku.
Ah, twende.
Huyu anaitwa Mona. Ni mdogo wangu ambaye naishi naye. Oa. Anaitwa Olivia. Ni mapepe kama wewe.
Mambo.
Namwacha hapa, kuna issue zangu naenda kufuatilia. Ule ugali na dagaa mtakula wote.
Ugali dagaa,
Unataka kula nini?
wali na samaki.
Ah, utakula samaki au si? Sasa sikia, utavumilia mpaka nitakaporudisha kwenu, sawa? Oa, peleke ndani.
Haya, karibu bwana, twende wote.
Oa wewe. Sikia wewe. Nimepoteza muda mpaka dakika hii. Sijaingiza hata shilingi 100 kwa sababu yako wewe. Kama utasubiri subiri, kama utaenda kwenu nenda. Wewe vipi wewe?
Ah, asante kwa kunisindikiza Billy. Kumbe una roho nzuri.
Yeah. Naomba upunguze mazoea na mimi. Sababu maisha yangu ni kama kukukinda ambaye amepoteza mama.
Unamaanisha nini?
Yaani ninachomaanisha hivi, kila siku wanapambana kulinda furaha yangu mimi na kulinda tabasamu la mdogo wangu. Na wala sitofurahia kumwona mdogo wangu akipoteza tabasamu lake kwa sababu yangu mimi. Fanya kama unijui au kama hatujawahi kuona. Sawa? Nenda nyumbani.
Sawa Billy. Billy, naomba nikukumbatie kidogo.
Hebu nenda nyumbani bwana.
Please.
Wewe.
Fikira zangu zipo kwake, moyo wangu mali yake ipo kwa hubazito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake, kuku banda lake
Okay, inatosha. Inatosha bwana.
ama ndege kiota chake nsipomuona nabaki nalia oh, ah, eh.
Samahani. Kuna msichana namuulizia anaitwa Olivia. Muonekano wake amesuka nywele za mabutu matatu. Nilikuwa nauliza kama umeweza kumuona huko kama chokora chokora ama mitaani mitaani huko labda kwa maskini maskini.
Hapana.
Fikira zangu zipo kwake, moyo wangu mali yake ipo kwa hubazito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake, kuku banda lake ama ndege kiota chake nsipomuona nabaki nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Mwezenu nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Nabaki nalia oh.
Una uhakika wakati unamtafuta Olivia ulimtafuta nyumba nzima?
Nyumba nzima kote mpaka nje.
Chumbani kwake uliingia?
Sikumbuki kama niliingia, ila na mimi niliingia kote, nilitafuta vibaya.
Mbona yupo chumbani kwake? Kalala tena, aliniambia anajisikia vibaya.
Olivia yupo chumbani kwake?
Eh.
Anajisikia vibaya.
Bile, naomba nikukumbatie kidogo.
Hebu nenda nyumbani bwana.
Please.
Wewe. Okay, inatosha. Inatosha bwana.
Fikira zangu zipo kwake, moyo wangu mari yake ipo kwa hubazito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake, kuku banda lake ama ndege nabaki nalia oh, ah, eh, oh, ah,
Ulimpatia dawa?
Ndio, nimempa.
mwenzenu nalia oh,
Nimempa dawa, kuniambia nimchemshie ndizi, namchemshia.
nabaki nalia oh, ah, oh.
Make sure anakula dawa kwa wakati, sawa? Unajua ugonjwa wake ukishamwanza hapa ataanza kupata heka heka.
Na wenye wivu mjinyonge, na tena mai wangu wezi nyang'anya tonge
Sawa.
Unatoka, sawa?
mbele ya macho yangu, niko radhi kupoteze unyonge dhambi kwangu, kwa bebe wangu sicheze, yache furaha yangu.
Mwangalie, mchunge asitoke, sawa?
Mina wangu tunaendana, hakika mina tumeshibana, wapambe mutasubiri sana na bado yendo pacha wangu tunafanana, Mungu kapanga mnabana, vichwa vitawauma sana na bado fikira zangu zipo kwake, moyo wangu mari yake nipo kwa hubazito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake, kuku banda lake ama ndege kiota chake nsipomuona nabaki nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Mwenzenu nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Weka nikidi B Genius Aseno seno wanaman Aspaki Jazi nikiwa Africa ni track na meneja Tozi Tozi yendo meneja Jax Vibe chizi kichizi Wendo Crazy Mix.